Ukraine inasemekana hadi sasa na imeonekana kwamba imewakamata takriban wanajeshi 247 wa Urusi tangu ianze vita vyake vya kuingia huko Kursk mwa Urusi mnamo Agasti 6. Taarifa hii ni kulingana na uchambuzi wa gazeti la Washington Post katika siku ambayo imekwisha kupita. Chombo hicho cha habari kilipakia picha na video zaidi ya 130 ambazo zilinaswa na wanajeshi wa Ukraine na zilishirikisha katika mitandao ya kijamii pamoja na picha zilizopigwa na mpiga picha wa shirika hilo la habari katika gereza moja nchini Ukraine akiwapatia makao wafungwa wa vita wa Urusi, ambapo pia picha hiyo ambayo imethibitishwa inaunga mkono madai ya watu wengi huko Ukraine wakati wa uvamizi huo. Na pia kabla sijafika mbali zaidi kuhusu taarifa hii, na kukumbusha ya kwamba kunalo pia grupu la WhatsApp ambako huko pia huwa naweka video nyingi za vita, ambapo kwa mujibu wa taratibu na kanuni za YouTube kuziweka hapa inakuwa ni ngumu na haiwezekani. Hivyo pia unaweza kujipatia exclusive video zote, ambako pia wanajeshi wa Urusi na Ukraine waonekana wakifanya mashambulizi katika maeneo hayo, na pia video kama hii ya mateka wa Urusi ipo kiundani kabisa. Hivyo pia unaweza kunitafuta kupitia namba ya 0626619650, yani 0626619650 kwa maelekezo zaidi jinsi gani ambavyo unaweza ukajiunga na grupu letu la WhatsApp, basi unaweza kunipigia kwa namba hiyo ili pia ujue utaratibu mzima jinsi gani ambavyo pia unaweza kujiunga na grupu letu la WhatsApp kwa ajili ya exclusive video zote kutoka uwanja wa mapigano huko Urusi na Ukraine, hata pia Mashariki ya Kati baina mwa Israeli na mataifa kadhaa kama Lebanoni na Iran. Eneo la Kursk liko mpakani na nchi ya Ukraine katika mkoa wa Sumy ambayo imekuwa ikishuhudia mashambulio ya kila siku tangu wanajeshi wa Urusi wasukumwe nje ya mkondo wa Oblasti na kurejea mpakani mwezi Aprili ya mwaka 2022. Baadhi ya wanajeshi waliotekwa walijitambulisha kama nakala ambayo inatoa swala nyeti kisiasa kwa rais wa Urusi Vladimir Putin. "Ni muda mrefu tangu nione video ya wanajeshi wa Urusi wakijisalimisha kwa pamoja kama hiyo," Dara Massicot ambaye ni mshiriki wa ngazi ya juu katika Carnegie Endowment ya amani ya kimataifa aliliambia hivyo shirika la habari la Washington Post, na aliongeza kuwa wanajeshi hao walionekana ya kuwa hawana uzoefu wa nakala badala ya wanajeshi sugu. Vionyesho hivyo vinaonyesha wafungwa wakichukuliwa katika maeneo mbalimbali wakitumia zaidi ya kilomita 22 ambazo ni sawa na maili 14 upande wa Urusi wa mpaka na Ukraine. Katika video saba zilizochapishwa na shirika hilo la Washington Post, askari waliotekwa wanajitambulisha kama nakala, wanaume wenye umri wa miaka 18 hadi umri wa miaka 30 wakitumikia mwaka wa lazima wa utumishi wa kijeshi. Pia nakala hizo hazijalipwa, hazijapewa mafunzo duni, na wakati Putin aliahidi hazingetumwa katika kupambana, kwani sheria ya Urusi inaruhusu ikiwa wamekamilisha miezi 4 ya mafunzo ya msingi. Na pia kuwa na maandishi katika mapigano kunadhoofisha mkataba wa kijamii kati ya familia za Urusi na serikali ambao umefanyika chini ya uongozi wa Putin tangu mwaka 1999. Alisema hivyo Dara Massicot katika taarifa yake juu ya kukamatwa kwa wanajeshi wa Urusi na vikosi vya Ukraine. Na pia kwa mujibu wa video kadhaa zilizopigwa picha kilomita 1 tu ndani ya Urusi katika kijiji cha Svidrigaïlovo zinaonyesha takribani wanajeshi 29 wa Urusi waliotekwa wakiwa wamezingirwa na wanajeshi wa Ukraine wenye silaha, wao pia wakitembea kaskazini kando kando ya barabara ndogo, mikono yao pia ikiwa juu ya vichwa vyao, na ndege isiyokuwa na rubani imechorwa eneo la tukio wanapotembelea, wakiwa wamezungukwa na miti na majengo ya makazi upande mmoja, ambapo pia karibu na kivuko cha mpaka cha Sudzha, video nyingi zinaonyesha kukamatwa kwa angalau wanajeshi 40 wa Urusi, ambapo pia Sudzha ni kijiji chenye idadi ya watu karibu 5,000 na kiko chini ya kilomita 10 ikiwa ni sana maili 6 kutoka mpakani mwa Ukraine, ambako jeshi la Ukraine lilishiriki picha hizo kwenye idhaa zake rasmi na lilisema ya kuwa operation hiyo ilifanywa na kikosi chake cha 80 cha Air Assault, yani mashambulizi ya anga kwa msaada wa mizinga na magari ya kivita. Ambapo pia hadi wa leo si Ukraine wala serikali ya Urusi Iliyofichua idadi ya wanajeshi wa Urusi waliotekwa hadi sasa wakati wa shambulio huko Kursk. Hivyo pia vyombo vingi vya habari kupitia mamlaka za kijeshi zimekuwa zikipata taarifa hizi kuhusu idadi fulani ya wanajeshi kukamatwa au kupoteza maisha huko mkoani Kursk mwa nchi ya Urusi. Na pia nje ya taarifa hii ya kukamatwa kwa askari hao wa Urusi, napenda pia nikujuze mashambulizi ya vikosi vya Ukraine huko maeneo kadhaa ya nchi ya Urusi, ambapo drones ziliripotiwa kushambulia eneo la Saratov mwa Urusi usiku wa Agosti 26. Wenye mamlaka wa Urusi waliripoti asubuhi, ambapo takribani raia wanne walijeruhiwa katika shambulizi hilo lililosababisha uharibifu wa majengo na kusababisha vizuizi vya kukimbia katika eneo hilo. Mwanamke mmoja alilazwa hospitalini akiwa katika hali mbaya. Gavana wa Saratov wa kuitwa Roma Busargin alisema katika jukwaa la kijamii la Telegram, na aliongeza kuwa madaktari wanapigania maisha yake ya mwanamke huyo. Ndege hizo zisizo na rubani zimeripotiwa kulenga kituo cha anga cha Saratov na Engels nchini Urusi, na kukuwa na taarifa za haraka kuhusu uharibifu kwenye kituo hicho ambacho mara nyingi hutumiwa na Urusi kuishambulia nchi ya Ukraine. Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilisema mifumo yake ya ulinzi wa anga iliharibu ndege 9 zisizo na rubani katika mkoa wa Saratov ambazo pia ziko umbali wa kilomita 900 mbali na mpaka wa nchi hiyo ya Ukraine. Ndege nyingine tatu zisizo na rubani zilidaiwa kuangushwa juu ya eneo la Kursk na nyingine nyingi huko Belgorod, Bryansk, Tula, Orel na Ryazan Oblast mwa Urusi. Na pia mlipuko kwenye kituo cha viwandani kinachomilikiwa na kampuni kubwa ya nishati ya serikali ya Urusi maarufu kama Gazprom katika mji wa Omsk humo nchini Urusi mnamo Agosti 26 ulisababisha takribani watu wawili kubakia majeruhi, huduma ya vyombo vya habari ya kampuni hiyo ilisema hivyo. Naye Vitali Kotisenko ambaye ni kaimu gavana wa Omsk alithibitisha kuwa watu wawili wamejeruhiwa na kudai ya kuwa hali hiyo imedhibitiwa. Pia Kotisenko alisema mazingira ya moto huo bado yanachunguzwa zaidi. Wizara ya hali ya dharura ya Urusi ilisema ya kuwa wasaidizi takriban 27 wa kwanza na vipande 7 vya vifaa vilitumiwa katika eneo la mlipuko, na ambapo pia chombo cha habari kinachoendeshwa na serikali maarufu kama TASS kilisema ya kuwa majeruhi wawili wanatibiwa kwenye eneo la tukio. Lakini wakati wa chapisho hilo hakukuwa na dalili ya kuhusika nje katika mlipuko huo, ambapo pia eneo hilo la Omsk liko katika sehemu ya kati ya Siberia kaskazini mwa mpaka wa Kazaki, ambapo mji huo una zaidi ya watu milioni 1 na uko umbali wa kilomita takribani 3,000 mashariki mwa nchi ya Ukraine.